At the heart of the dispute between Uasin Gishu and Elgeyo Marakwet residents is the ownership of this piece of land, measuring more than 2,000 acres and which hosts significant agricultural infrastructure, generating millions of shillings in revenue. This agricultural facility was developed during the Moi regime.
Msiseme Uasin Gishu watoke, na wewe unajua ni ndugu yako, unafukuza msituni. Sasa mandugu zangu, hata ukiona wale wako hapa saa hii, wale wanafanya hapo, principal ni ya Marakwet. Si bado sema serikali hapana ingia Uasin Gishu. Si najua ndugu yetu ya Marakwet ni principal, wafanyakazi ni kutoka Chebororwa. Si mimi nakaa Moiben. Sijasema shauri gani mtoto yangu hapana letwa hapa kufanya kazi. Mimi nasema ndugu zetu ndio wanafanya kazi huko Chebororwa. Ngojee bahati yenu pale pengine.
Chebororwa Health Center iko Elgeyo Marakwet County. Chebororwa Primary School iko Elgeyo Marakwet County. Chebororwa Small Home, a school for the disadvantaged children, iko hapa Elgeyo Marakwet County. So I wonder if a name Kapchebororwa clan can be dressed in Uasin Gishu County.
The Marakwets claim that a member of parliament in the last parliament changed the administration of this farm from Iten to Uasin Gishu without informing the residents of Marakwet. The MP's aim was to eventually propose the agricultural facility to be upgraded to a university, thereby benefiting the MP's constituents. The Marakwets say they petitioned the move a little too late, but they're now demanding the ownership of this land.
Sisi tukiwa jamii ya Cherang'any na Marakwet hatutawachilia hii shamba iwe iko namna gani, tupande juu tuende wapi, hakuna. Kazi ya kulipuana, kuuana, kupigana, kufanya nini, haingechukua siku mbili tatu.
Mtu amesema usitaje bunduki, usijidanganye na kusema usitaje bunduki. Si watu wanapiganga risasi kwa town. Lakini shamba ya wenyewe. Baba yetu ndio alitoa, na kwanza ni baba yetu.
Currently, the resource is being shared by these two county neighbors, with the county of Uasin Gishu enjoying more benefits. Granted that its legal entitlement means more goodies for both counties, none of them is willing to let go in this tug of war. Leaders present remained spectators, the Senate Land Committee opting to hear the matter from the residents themselves. A decision on whether Chebororwa ATC is in the county of Uasin Gishu or if it should be handed back to Elgeyo Marakwet will be made by the very committee. Loise Wangui, NTV, Chebororwa.